Hello, hi once again. So, nimepata watu wengi wakiniuliza maswali katika Real Talk with Adam. Maswali mengi nimepata, ila leo nitazungumzia juu ya swali moja alioniuliza rafiki yangu Majani. So, ananiuliza kuwa kwa nini kila siku ninapata the same result? Kwa nini naona kila siku nampata mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu, kama ni mahusiano ndo anachozungumzia. So, kwa nini wewe kila siku ama kila mara unapata mpenzi wa aina ile ile? Yaani, umeachana na huyu ukasema yule mwingine ana tabia hii, ukaachana na huyo ukaona yule mwingine atakuwa na tabia hii. Ni kwa sababu moja, you have not done your job, your work. So, you attract you. Unamvuta kwenye maisha yako yule ambaye ni kama wewe. So, wewe ndio kioo. Tutakapoangalia kwenye kioo cha kwako wewe, tutakuona wewe upande wa pili. We will see your image. Hiyo ndicho nachokisema. So if you do yourself work, ukifanya kazi mwenyewe, ukajiuliza, ukabadili vitu ambavyo huvipendi, because you don't like to be told the truth. Hutaki, upendi kuambiwa ukweli, hupendi kubadili huo mtazamo wako, hupendi kubadili namna ulivyo. Sasa kama ukitaka kuvuta kile ambacho natamani kuwa nacho, ukitaka kukivuta kile ambacho unahitaji kukipata, lazima kwanza wewe ubadilike, wewe uwe yule mtu. Ninataka kuambia kitu kimoja. Je, leo hii tukitaka kusema kuna watu wako tayari kuoa ama kuolewa. Je, wewe unavyojiona unaweza kujioa? Kama huwezi kujioa kwanza, huwezi ukamwoa mwingine. Sasa kuna swali kuna namna ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Huwezi ukasema yule mtu anafaa kwa ajili yangu. Sema hivi, mimi ninafaa, mimi ninafaa, mimi ninafaa kwanza kuolewa. Sio yule anafaa mimi kumwoa, yule hafai, huyu anafaa. Fanya kazi kwanza kwako, angalia kila kitu kwako. Sasa, you cannot change the circumstances out there by having the same mindset that took you there. Huwezi kubadili mtazamo kwa mawazo yale yale yaliyokupeleka pale. You have to think out of the box. Ufikiri tofauti, ufikiri namna ya kutoka kule. Sasa namna ya kutoka kwenye hali hii sio kwenda kulala ndani, kujilaumu, kupiga kelele, kufanya ujinga, kwa sababu crying and kufanya stupid things has ever never helped someone. But kitu kisahihi au kitu kizuri cha kufanya, wewe badili mtizamo wako, anza kubadili hii software, kwa sababu hii software inatakiwa kubadilishwa, hakuna kingine. Utabadilishaje software hii? By start doing. Wishing is useless. Wishing is for Christians. Ile wanasema mi na faith, faith bila kazi imekufa. Show me work, I'll show you faith. So usiishiishi kama Wakristo ambao hata wajui dini yao imetoka wapi. Unakaa tu unawaza, unasema yes, mimi naishi kwa imani, kila kitu imani. Hebu kaa kuna siku ndani, ishi kwa imani, chakula ije. Hebu kaa kuna siku ndani, ishi kwa imani, usiumwe. Utaumwa, utafanya kila kitu, wanakwepa reality. So don't be stupid kukwepa reality. Huwezi ukakwepa uhalisia. Ishi kwenye uhalisia, fanya kila kitu kwenye uhalisia. Usianze kufikiri mimi nikifa ninaenda kuenda wapi, mimi nikifa ninaelekea wapi. Maswali ya kijinga ambayo hayana maana. Wewe ukifa ni sawasawa na panya, we are in the same kingdom. Wewe hauna tofauti na panya, ni akili tu. Hauna tofauti na panya. So once you die, you die like the rat. Unakufa tu kama panya. Unawaza baada ya kufa utafanya je? Wakati ulikuwa kwenye tumbo ya mama ulikuwa unawaza baada ya hapo utafanya nini? Those are stupid questions. Usianze kuuliza maswali ya kijinga. So usikaekae kwa kulia na kuumia kwa sababu ya vitu ambavyo umeambiwa na wenzio. So don't live on hearsay. Usiishi kwenye kusikia. Do it, do it. Do yourself, do you. Hi. So subscribe, comment hapo chini. Mimi kila mara ninapoleta video zingine ya utaishi navyo fresh.